Mbinguni, akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyooshee kijana wako mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee." Amina. Hapa inaonyesha kuwa Ibrahim, Mungu alimwambia nitolee mwanao wa pekee, akumzuilia mwanaye, akaenda kutaka kumtoa, lakini malaika hapa akamzuia. Amina. Twende turuke twende mpaka mstari wa 17. Naye anasema katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na mchanga uliokuwepo pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Amina. Kwa kile kitendo Ibrahim alichokuwa anataka kukifanya, Mungu akamzidisha, akampa baraka. Amina. Hapa tunajifunza kuwa tukitoa sadaka iliyo nzuri na iliyo nono mbele za Bwana, Mungu anatubariki na anatuzidisha mara mbili. Amina. Tuwe tukaangalie sifa ya sadaka. Tuwe tukaangalie kwa nini tunamtolea Mungu sadaka iliyo nzuri. Kwanza, sababu ya kwanza, tunaonyesha shukrani zetu kwa Mungu. Amina. Kama ilivyoandikwa kwenye Biblia Mwanzo, Zaburi ya 55 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Na inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amina. Hapa tunajifunza kuwa ukitoa sadaka nzuri, mara kwanza tuliambiwa kuwa sadaka ni ibada kamili. Hapa tunaambiwa tena kuwa sadaka, dhabihu za kushukuru pia ni ibada. Kwa hiyo unapotoa dhabihu za kushukuru, za shukrani, unamtumikia Mungu tena unamtukuza. Amina. Sababu ya pili, kuonyesha upendo na heshima kwa Mungu. Amina. Kwa tukaangalia Methali 3 mstari wa 9. Methali 3 mstari wa 9 nasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Amina. Hapa inaonyesha kuwa tukitoa sadaka mbele za Mungu ni moja ni heshima, kwa sababu ile tuliambiwa kabisa kuwa tutoe sadaka katika huko nyuma tuliona katika Kutoka 35 tuliambiwa kuwa dhabihu ni.